Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto, tuko na Ras Kadjole. Mtatusame, kuna kipande kimoja kimefutika tujakiona na tumekisahau ni kipi. Kwa hiyo tutaendelea story mbele ya ile tulipoishia inshallah. Kwa hiyo karibu sana Ras Kadjole, tuzidi kumwaga moto.
Sawa Babu Seif, shukrani sana. Mshukuru Mungu mpaka leo niko hapa tena. Namshukuru Mungu Babu Seif. Basi Babu Seif, alhamdulillah rabbil alamin. Basi siku zilivyopita, umeelewa Babu Seif bwana?
Sauti kidogo.
Siku zilivyopita ikawa wale marafiki zangu yule Buju na Azizi ikawa wananitafuta sana. Naona Babu Seif bwana. Sasa mimi kutokana niliamua sasa, hebu ngoja kwa muda huu, ngoja nitulie kwanza kule kwa Mr. Lee. Ikawa wao wananitafuta, lakini mimi nikasema ngoja niwaache hawa kwanza. Lakini ikawa yule Mariam nani Warda anapiga sana simu kwa Mr. Lee, na pia nilimwambia pia usipende simu kupiga simu kwa
Usipige simu Mr. Lee.
lakini kutokana na ule muda ikawa mimi na yeye hatukutani. Basi ilikuja kutokea Ijumaa moja nilitoka mimi na Mr. Lee tukaenda Mitchells Plain dukani. Sijui nani aliweza kumwambia yule Warda au sio, kama mimi niko dukani au aliotea tu. Basi nikaja kumkuta hafla kaja pale dukani. Niambia Abdul, why every time I need to talk to meet with you and you don't want to meet with me? And also I was told you that the guy you came in with him, me I don't trust him. I don't trust him, that guy. Nikamwambia Warda, first things today, me I don't want to have a conversation with you here in the shop. I think this weekend I will meet with you. Anambia Abdul, no, you're not true. Many times you told me you're going to meet with me here in Mitchells Plain, but you don't want to come in. What I was doing to you, Abdul? Nikamwambia nothing, Warda. Warda, please, don't bring to have conversation with you here in the shop. Anambia Abdul, tomorrow, even you're going to be Rylands, I'm going to come in Rylands to take you. Nikamuuliza, you want to take me where? Anambia, the place I know myself. And you and Muhammad. Also, I don't want that guy or Kosa guy to be with us. Nikamwambia, okay, Warda. Anambia, Abdul, remember what I told you. I'm serious about what I told you. Mimi nikanyamaza kimya. Basi huyo akageuka na wale washikaji wawili, Chara na yule mwenzie.
Washikaji wawili sauti kidogo,
Basi hao wakageuka wakaenda zao. Yule Chara mpaka anafika mlangoni akageuka kuniangalia mimi. Aliponiangalia mimi, mimi namwangalia. Akanipa sign ya vidole.
Na ile ni saini mbaya sasa. Yaani angalia, kuwa mwangalifu yani.
Yani sign ya kuwa where. Basi hao wakaenda zao. Ile Ijumaa kafanya kazi na Mr. Lee. Kaondoka ile Mitchells Plain, tunarudi zetu Rylands. Kaambia Mr. Lee, mimi niache mining bag. Kwanza Mr. Lee akashtuka. Abdul, you told me I must leave you mining bag. Where are you going mining bag? Nikamwambia I'm going to look one of my brothers. Akanambia okay Abdul. Basi akawa kanyamaza kimya, tunakuja kwenye gari.
Mpaka tunafika pale Mining Bag, mimi namshtua tena, "Mr. Lee, this is the place I drop it." Basi huyo akapaki gari kando, nikafungua mlango nikatoka, nikaufunga ule mlango wa nyuma, huyo akaondoka. Ondoka pale mimi nikatafuta nikaenda nako kufanya kazi Bunju. Kenda nikamkuta Bunju Mohamed. Bwana Bunju, kesho bwana Warda amesema anakuja maeneo haya, anaweza kaja Rylands au nikaja naye huku. Mohamed akanambia poa, Ras Kajole, mwache aje huyu. Lakini pia Ras Kajole bwana, mimi nimepigiwa simu nani Buju na Azizi wanakuhitaji sana wewe. Nikamuuliza amekwambiaje? Akaniambia bwana, tokea ile siku ulivyokwenda nao kule hujaenda nao tena kwenye shughuli zenu, wewe na wao wanajua. Nikamwambia hivyo tu ndo alivyokuambia, ameniachia mpaka namba ya simu hapo. Nikamwambia poa. Sasa Bunju vipi? Maliza kazi tuondoke tuende zetu Gugu letu. Basi ile mida nilofika pale mida ya jioni, Bunju akanambia mimi mida hii nakwenda zangu, ngoja niwaage. Akawaaga kule ndani, tukatoka mimi na Bunju. Tunakwenda zetu na miguu, njia simu inapigwa. Kushika simu yake Bunju ananiambia bwana huyu hapa ongea naye Buju huyu. Nikainua simu. Oya Buju vipi? Ananiambia poa bwana, Mani Kajole vipi? Eh bwana Mani Kajole rafiki yangu, yani fanya juu chini tuonane, kama sio kesho, kesho kutwa. Sasa kama sio kesho, kesho Warda anasema anakuja. Yule Buju nikamwambia bwana Jumapili tutaonana Jumapili. Tutaonana vipi? Akanambia mimi nitakuja huko huko Gugu letu.
Mm.
Utakuja Gugu letu? Akanambia nitakuja. Nikamwambia sawa. Basi mi pale nikatoka na Bunju nikaenda naye mpaka kule kwa bi mkubwa yule anakokaa Bunju. Tukawa tumetulia. Kaongea sana kuhusiana na Warda. Akanambia Bunju, anambia Mani Kajole, mimi lakini siku hizi kila hivi siku zinavyokwenda mimi yani kufanya shughuli na Warda, mi nafsi yangu inakuwa haipendi sasa hivi. Nikamwambia au na kuna kitu unachokifili Bunju?
Mm.
Akanambia mimi sifili kitu chochote. Kama namtania tu, nikamwambia Bunju ndugu yangu, Qur'ani imepanda ujue bwana.
Mm.
Isije kuona unafili kitu fulani alafu unaambii mimi. Akanambia mimi sina ninachofili, lakini kwenda kwenye kazi kama zile tena mimi sipendi.
Basi
Nikamwambia poa. Lakini kesho bwana huyu anasema anakuja.
nakuja.
Bunju akanambia poa bwana. Lakini nikamwambia mimi leo kama kesho Warda anakuja huku, mimi leo sirudi kule Rylands, sirudi kule. Mimi nitakaa huku huku Gugu letu. Atakapopiga simu, si tuko huku huku Gugu letu. Basi Babu Sefu ile Ijumaa mimi sikurudi tena kule kwa Mr. Lee. Nikalala pale pale kwa mama. Kalala mpaka asubuhi. Mida Bunju anataka aondoke ende zake Rylands, ende zake Mining Bag. Ndo mida hiyo hiyo Warda anapiga simu kama saa 2 hivi asubuhi. Piga simu kwa Bunju, piga simu ananiulizia mimi kwa Bunju. Anaambia bwana yupo hapa Ras Kajole yupo. Akanipa simu. Salamu alaykum, alaykum salam Warda. Vipi? Ah, is all right Abdul, where you are? Nikamwambia we are in here Gugu letu. Which place in Gugu letu? Nikamwambia you can come in NY1. Where in NY1? Ananiuliza wapi katika NY1? Nikamwambia taxi rank. Akanambia okay, I came in there. Nikamwambia Bunju bwana anakuja, sasa twende zetu taxi rank tukamsubiri. Katoka mimi na Bunju hao mpaka taxi rank. Tumekaa kama nusu saa hivi. Tunaona huyu anakuja. Kaingiza gari taxi rank, tukaingia ndani ya gari. Anaambia Abdul, today we going you and Mohammed.
Nikamuuliza, "Where we going, Warda?" Akanambia, "Where you going?" Nikaambia mimi namuuliza yeye sasa, "Where we going?" Akanambia, "Abdul, wherever we going, it is me I'm going to show you where I'm going." Basi Babu Sefu, mimi na Bunju tumekaa tu nyuma ya gari, huyo akaendesha gari, tukarudi mpaka Mitchells Plain. Rudi Mitchells Plain, hakwenda kwake kwao pale kwa mama yake, tukaenda katika ule mjengo anaouza madawa, tukamkuta Chara kule, tukaingia ndani, sela kibao Babu Sefu, yani kama hauna nafsi ya kiume unaweza usiingie.
Siingie.
Yeah, machizi kibao wa ndani unavuta madawa. Tukaingia ndani, tukaenda uani huko, tukawa tumekaa. Akaja yeye akatoka mle ndani kwake, sisi tumekaa kule kule na Bunju. Mimi nikasema chochote wacha kitokee kinachoweza kutokea Babu Sefu. Mimi nikazama nikatoa unga wangu nikawa navuta. Bunju naye akatoa unga naye akawa tunavuta unga kule uani. Mara namuona huyo Warda kaja. Warda kaja, unajua small size chainsaw
Vile fupi vile vya kukatia vile udogo vile vya kushika vile.
kidogo wakati chainsaw ndogo ile small size tu mpya, akaiweka kwenye box. Kanambia, "Abdul, you can see this, you can use it." Nikamwambia, "Yeah, I know how to use it. Try to start it." Babu Sefu, nikaichukua ile chainsaw nikaiweka vizuri, nikaipiga kiki, ikanguruma vizuri. Akaniangalia vile nilivyoishika, nikaizima ile, nikaiweka juu ya meza. Ananiambia, "Abdul, there is someone you want to go to kidnap him, and then Abdul, we're gonna cut him the pieces." Mimi ilibidi nikakohoa kwanza kidogo. Nikamuuliza tena Warda, "What do you say, Warda?" Ananiambia, "Abdul, you didn't hear what I say. I'm going to cut him the pieces. I'm going to cut him piece by piece, from to the leg until to the chest. So today here in this house, Abdul and Muhammad, you don't allow it to go out anywhere here until the 8 o'clock in the night. We're going to go out together." Nikamwambia Warda, "So when you mean you don't want us to go out here around, you mean you already to kidnap us? Or you want to cut us the pieces? Or you got other person you want to cut pieces?"
Namuuliza sasa
Wewe umetuteka sisi hapa, unataka tukate sisi vipande au kuna mtu mwingine unataka kumkata vipande?
au mtu mwingine.
Kwa sababu umeshatuambia yani hatutakiwi tutoke hapa ndani ya hii nyumba. Na hii ni saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Akanambia, "Abdul, I didn't mean I didn't kidnap you. If you want to go out, you can go. But I don't want you to go out, other people to see you. You are together with me. That's the aim I told you. You mustn't go out. People here in Mitchells Plain, they know me. And when you go out here in Mitchells Plain, maybe you're going around, the people they're going to see. And you are is a stranger around here. And na nyinyi ni wageni.
Wageni.
Nikaambia Warda, "Okay." Akaniuliza, "Abdul, so what do you need here inside from now until night?" Kaambia Warda, "Just we will need something to eat later." Akanambia, "Okay, but this place you sit is nice for you, Mohammed and Abdul." Bunju akamwambia, "It's nice. There is no problem." Bunju pale pale akamwambia Warda, "Me, I need something to drink, man."
But Abdul is not the one who like to drink. Akaambia it's not a problem. Basi akatumwa yule chara akaja akamletea Bunju vodka, whisky.